Tunahitaji sasa wananchi muwe na utulivu. Taarifa niliyopewa hapa na waziri ni kwamba tayari fedha yenu ishapelekwa MSD, walete vifaa vijazwe na kazi ianze. Lakini fedha hii imeenda muda mrefu MSD, tulitarajia wameshaleta vifaa. Na MSD nilipokuwa mkoani Lindi kwenye ziara wilayani, walilalamikiwa kwamba wamelipwa fedha mpaka leo hii hawajapeleka vifaa. Na hadithi hii naisikia tena hapa leo Hanang' mkoa wa Manyara. Inaweza kuwa sio kituo hiki, tuna vituo vingine zaidi ya bilioni 300 wanazo MSD kuanzia mwaka jana, lakini bado hawajaleta vifaa. Na niliwaita ofisini kawapa wiki moja kupeleka vifaa, wamekimbizana kimbizana mkoa wa Lindi. Hii haikuwa mkoa wa Lindi, nilikuwa nawaambia nchi nzima. Sasa natoa maagizo tena kwa Manyara, kama wanadhani kila wiki ni kila mtapoagiza, hii haikubaliki. Kila mahali wapeleke vifaa, fedha yetu tumeshawapa. Mpaka MSD wahakikishe leo hii ni tarehe 23 ya mwezi, kufikia tarehe 30 ya mwezi huu, wahakikishe mkoa huu wote kila tulipojenga kituo cha afya na kimekamilika, wapeleke vifaa vyetu. Tumewapa fedha wafanye wanunuzi, na wanajua vifaa vyetu vinapatikana, kwenda sio oda ya muda mrefu. Na fedha hii hatukuwapa kwa kufanya kazi nyingine, ni kwa ajili ya kuleta vifaa viende kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, mpaka hospitali za mkoa mpya ambazo Mheshimiwa Rais Samia amezijenga. Kwa mwaka huu kunaweza kuwa na tatizo. Hatukuwa na mvua mwezi wa 10, 11, 12, leo tarehe 23 tunapata mvua. Mwaka huu hali ya chakula inaweza kuwa mbaya kama mvua hii ilionyesha leo haitaendelea mpaka mwezi wa 3 wa 4. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu, na nyewe wana Katesh mkiwemo, wana Hanang' mkiwemo, wana mkoa Manyara mkiwemo, chakula kidogo tulicho nacho kwenye maghala yetu majumbani mwetu tukitumia vizuri. Hatuna uhakika mwaka huu utakuwaje. Tuendelee kuomba, tuungane na viongozi wa dini, tuungane na wazee wa mila kuomba mvua, lakini hatuna uhakika itaishia lini. Kwa hiyo tutunze chakula hicho kiratibiwe vizuri, tupunguze shughuli zinazohitaji chakula nje ya matumizi ya kawaida ya kula. Tunajua maeneo mengine yana utamaduni wa kimila, napiga pombe basi watu wanakuja kunywa tu, watu wanakuja tu wanakunywa tu chakula kilichotokana mahindi, mtama. Mwaka huu mjaribu kupunguza hilo. Tuna visima viwili vikubwa, kimoja kinatoa lita 70,000, kingine 100,000. Yote yameingizwa kwenye tenki moja, yameshafika hapa awamu ya kwanza, na ni jambo muhimu. Na kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji anatuambia awamu ya pili sasa ni ya kuwapeleka majumbani mwa watu kwenye mji huu wa Katesh na vijiji vya jirani ikiwemo na kule Magitu nilikotoka. Huu ni mkakati maalum wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na alianza na kampeni kwa muda mrefu, miaka 5 iliyopita, ndiye aliyekuwa amesimamia miradi ya maji nchini. Leo tumepata bahati, ndiye rais. Kampeni inaendelea tena sasa, imeongezewa nguvu ya kumtua ndoo mama kichwani. Maana yake ni nini? Ni kuwawezesha wananchi, mama akiwemo, kuyapata maji na akiamua abebe tu kwenye mkono badala ya kubeba kichwani kwa sababu ya umbali. Lengo ni kupeleka maji karibu na nyumbani, na ikiwezekana vuta, peleka ndani ya nyumba yako. Wananchi, leo unakuja hapa, majengo yamekamilika, ziko huduma ambazo hazihitaji vifaa hivyo. Nimewaagiza huduma zianze. Wamenileta hapa kuona kwamba jengo letu tutaanza kupata huduma magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, kwa usimamizi wa mkurugenzi na mkuu wa wilaya, hapa huduma zianze mara moja.